Haleluya, mtazamaji na msikilizaji, hii ni Dakika Moja na Jovin. Karibu sana na usiache kusubscribe. Leo nimeona ni share na wewe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako endapo kama kakipokea na kukifanyia kazi. Nataka nikwambie nini? Mungu ametuleta hapa duniani kwa kusudi maalum, lakini katika hili kusudi, kila mwanadamu amepewa kusudi ili apate kulitimiza. Wengi wao wanaliona kusudi, lakini hawajataka kutimiza, wakiona kwamba ni hali ya kawaida. Kuna watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye ana ndoto, lakini mtu wa pili ni yule ambaye ana ndoto lakini amekubali kuziishi ndoto hizo. Ni pale ambapo unasema natamani kuwa mtu fulani, lakini nimebaki tu kuwa kama wimbo, lakini hautaki kufanyia hicho kitu ambacho unasema kwamba nataka niwe. Lakini mtu wa pili yeye ni yule ambaye kila alichokitamani, ndoto ambayo ameiona, amekubali kutembea katika ndoto. Hao ni watu ambao hufika mbali sana. Ninakushauri kubali kuishi katika ndoto ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Mungu akubariki sana na bye bye.